Muite aje hapa.
Mume wangu naomba uje.
Simama akuangalie, labda hajakuona.
Elineema naomba uje.
Jamani, Elineema ameitwa vipi? Maana kaitwa kwa jina la mme hayaji. Ikabidi aitwe Elineema. Yuko wapi jamani? Mnanipotezea muda mimi. Yuko wapi? Kamchukue amlete. Chini ya hili paa mko chini ya mamlaka. Mliingia wenyewe kwa hiari kwenye mlango, mkajikabidhi chini ya mamlaka. Elineema, simama. Simama nitatue kesi yenu. Hii issue ya huyu unaielezeaje? Kwa kifupi sana, maana naelewa kila kitu.
Tushaachana dadi.
Mliachanaje?
Tushakabidhiana kwa wazazi.
Umemsikia kauli aliyoongea?
Nilimsikia.
Anasema naomba,
Nimrejeshee mume wangu.
unaliongeleaje hiyo?
Dadi, mimi kwa hapo sina la kusema.
Kwani wewe ulipomchukua mara ya kwanza uliona nini kwake? Nijibu kabla sijakwambia vitu vingi. Maana mimi ndio nina ufunguo. Si mnakumbuka nilikabidhiwa funguo? Sikukabidhiwa chelewa au spoko. Mimi sijakabidhiwa spokes za baskeli, nikabidhiwa funguo.
Dadi, tushaachana, turudiane tena.
Ni sawa mliachana. Mimi na swali langu lilisikia.
Na
Nilisema siku ile mlipokuwa mko pamoja mwanzoni, uliona nini kwake?
upendo tu wa kawaida. Sikuona kitu kipya.
Mliishi muda gani?
Kama miaka 3 4.
Hamkuwahi kuwa na mtoto?
Hapana.
Mkaishi tu.
Yes.
Baada ya hapo
Ndio nikaamua tuachane.
uliamua muachane.
Yes.
Kwa nini sana kudai? Wewe unadhani kwa nini anakudai? Eti kwa nini wewe unamdai?
Bali mume wangu tumeishi naye huu ndio mwaka wa pili unaenda. Sijaona kosa lolote nililolifanya. Bali ameniambia tuachane. Na tumeachana, nimemwambia hivi tuachane, angekuja basi nyumbani kunikabidhi, hajaja. Na isitoshe nyumbani namwambia nije hata kama basi kuchukua vitu, hataki. Na kuna mwanamke ambaye yuko naye, yaani rafiki yangu mimi nilikuwa naye rafiki yake.
Unaliongeleaje hiyo? Najua by now kama mwanaume umesha charge, umekasirika. Lakini rudisha hasira chini, unaongea na nabii mkuu. Sawa? Kwa sababu hata kama hautamrudia, lakini pia bado unahitaji msaada wa nabii ili kuvuka kwenye mambo mengi. Kwa hiyo rudisha hasira. Rafiki yake yuko wapi? Mwambie aje. Ni swala la nini? Mnaonaje nikate kesi? Eti uliwahi kuwa rafiki ya huyu?
Hapana.
Rafiki yangu mimi alikuwa rafiki yake huyu.
Ah, rafiki yako wewe. Sasa huyo dada rafiki yako yuko wapi? Wewe mlikutanaje na huyo?
Mimi kuna kipindi nilikuwa nafanya field, kuna hoteli moja iko Pangani inaitwa Beach Budget.
Sawa.
Huyu nikawa nimefahamiana naye, nilikuwa na mtoto mdogo mimi. Kwa hiyo nilipokuwa na mtoto, huyu kaka kweli akanifuata. Ilikuwa 2014.
Mtoto ulizaa? Okay.
Akawa amenifuata huyu kaka, maana alikuwa ni anaendesha bodaboda.
Ndio.
Nikawa napenda kutumia pikipiki yake.
Huko Tanga, Kijenge, okay.
Ehe. Kazi nafanya, nilikuwa nafanya field touch budget, nilikuwa hapo Pangani.
Pangani, mimi nifikiri Pangani ya Tanga, okay.
Hapana.
Ehe.
Basi nilipokuwa
Kwa hiyo huyu alikuwa anakuchukua, ulikuwa abiria wake.
kabla ya kuwa abiria.
Endelea binti yangu, nakusikiliza. Wote nyinyi ni binti zangu na huyo ni kijana wangu.
Lazima nitatue hii kesi kinabii kabisa na itakuwa safi. Ehe.
Basi kwa kuwa na mimi nilikuwa na mtoto mdogo, huyu kaka alivyonifuata nikashindwa kuwa na mahusiano naye, maana mtoto wangu alikuwa mdogo kusema ukweli.
Ndio.
Maana ni mtu ambaye
Kwa hiyo aliwahi kutaka mahusiano. Okay, endelea kwanza. Kwa uliposhindwa, kwa kifupi sasa tumalizie.
nikashindwa kuwa na mahusiano na huyu kaka kutokana na yule mahusiano ambayo niliokuwa na mtu naye alionipa mimba alafu akawa ameniacha, bado nikawa nina hasira.
Okay.
Nikawa sihitaji mahusiano kwa kile kipindi. Basi nikawa naendelea kupanda kutumia usafiri wake, lakini akawa anakasirika. Akaniambia, kwa nini nakueleza ukweli wangu unashindwa kuni?
Ni driver wa Toyo lakini anakasirika. Ehe.
Basi
Akakwambia kwa nini anakueleza mambo yake huko anakupakia?
kwa nini nakueleza ukweli?
Kwa nini mimi nakueleza mambo yangu alafu hutaki kusikia? Wewe mimi nakueleza mambo yangu hutaki kusikia. Endelea. Alafu ukamjibuje?
Nikaa sikumjibu chochote kwanza. Nikaa mpaka nyumbani kwake nikawa naenda, kusema ukweli, maana alikuwa
Ikabidi uende.
ninaenda, lakini kilichokuwa kinasababisha naenda kwake, tulikuwa tunacheza mchezo sehemu moja. Mwezi wa 4 mwaka huu ndo nilianza mahusiano rasmi na huyu kaka.
Mlienda kwa wazazi wake na yeye akaja kwa wazazi wako.
Ni bado hatujawa mke na mume, maana hatujaenda kutambulishana kokote. Mimi siwajui wazazi wake. Kwangu mimi anamfahamu mjomba wangu tu na shangazi yangu mimi kama mimi, labda na dadangu basi.
Na okay. Una mahusiano mapya hapa?
Yes.
Umeshafanya utaratibu wa kumchukua huyu naye?
Baada ya kuachana na huyu.
Kwa hiyo sasa unamchukua huyu. Umeridhika naye?
Yes.
Lakini umemsikia anasema hata kwenu hajui. Au nimesikia vibaya binti?
Kwao sijaenda bado, ila process zipo.
Kwa hiyo wewe umeridhika. Alikwambia kwamba alishawahi kuwa na mke akaachana naye?
Yeah, aliniambia, alinieleza ukweli, na kwa kuwa ni mimi pia alikuwa ananifahamu na ukweli wangu nikamueleza, basi tukariziana.
Yule aliyokuzalisha anasemaje kuhusu wewe?
Kusema ukweli ni mtu,
Kuna kitu nakiona anatafuta mawasiliano na wewe wakati fulani.
kuna muda anakuwa na mahusiano na mawasiliano na mimi, lakini ni mtu mwenye familia yake kwa sasa.
Okay, jamani kuna simu yangu ya kuinua mikono haiko hapa. Kuna ujumbe ninao. Ndio maana Mungu anaponiongoza kushughulikia mambo ya mahusiano, yani ni lazima nishughulikie. Huyo alituma message alisema hivi. Sema ehe. Baba, naomba unitamkie neno, mume niliye naye niachane naye. Kuna mwanaume ananipenda ijapokuwa na yeye ana mke, lakini huyo mke naye anamsumbua. Naomba naye umtenganishe na mke wake ili mimi na yeye tuoane. Mmeona kesi nabii mkuu anazoletewa? Sasa mimi nidhani yuko hapa, angekuwa yuko hapa. Kama yuko hapa aje naye nitatue kesi yake. Maana watu mnaandika message afu hamji hapa kwa yuko wapi? Amekuja. Naomba nitatue hii kesi sasa. Sawa eh? Mko tayari jamani? Hivi wewe unakimwangalia huyu unamuonaje? We binti, ukimwangalia huyu unajisikia kama si unamfahamu? Unamfahamu eh? Okay, sawa sawa. Unamhurumia?
Naomba niongee ukweli. Kusema ukweli nilikuwa namuhurumia, lakini kutokana na message alizonitumia huyu dada na kashfa, kusema ukweli
Yeah. Ndio.
Baba, mwezi Nne huyu, naomba niseme baba, mwezi wa 4 huyu anaosema ndio ameanza mahusiano na huyu, nilikuta message kwa mwanaume.
Ongea.
Nikamuuliza huyu ni nani anakutumia message kama hizi, akaniambia ni abiria. Nikamwambia mbona huyu mtu namjua? Akaniambia ni abiria tu, kama uamini mpigie. Nilimpigia huyo dada kweli, nikamkanya. Akaniambia mimi siwezi kutoka na mume wako. Na nilimkanya kabisa, wakakata mawasiliano. Juzi tu kama mwezi umepita ndo amerudiana mahusiano.
Na sio kurudiana, ni kwamba huyu sasa ni mke wake.
Ndio.
Kwa kifupi.
Ndio.
Kwa sababu process zilizobaki ni za wazazi. Si umeona?
Ndio.
Jamani, nakata shauri. Naanza na wewe mwanaume. Sawa? Kwanza kinabii. Hii sijawahi kukwambia, japo umekuwa mtoto wangu uko hapa ndani. Ila hii sijawahi kukwambia. Umekuwa na mahusiano mbalimbali. Hii ni la taarifa tu, hata huyu mke mpya ajue.
Ni kweli baba.
Yeah. Hizi sasa ni taarifa za kinabii. Na kwa sababu hiyo sasa umepata mwanamke uliomchagua. Huyo hapo. Unaitwa nani binti yangu?
Naitwa Elizabeth.
Sawa. Unajua umempenda huyu, si ndio? Baada ya kuwa amekuelewesha mpaka umeelewa. Si umempenda?
Ndio.
Kabisa. Sina ukiona tena kama anataka kuacha utaleta vurugu, si ndio?
Itaniuma.
Yeah, okay. Naomba sasa nisikilizeni, nisikilize. Wewe binti yangu, umenisikia?
Ndio baba.
Hiki kitu kiko nje ya uwezo wako.
Ndio.
Hakiwezekani tena kwako. Umenielewa? Unanielewa ninachoongea?
Ndio baba.
Ni kitu hakiwezekani kwako. Na siongei kutokana na hali ninayoiona. Naongea kwa sababu huyu wewe utakuwa na huyu, lakini sioni mkiishi muda mrefu sana. Naona kama mbele utaachana naye na utakuwa na mtu mwingine. Naona kinabii. Okay, naomba uniangalie. Angalia. Katika ulimwengu wa kiroho naona kama kuna listi ya watu watatu zaidi. Baada ya hao ndo utakuja upate mke ambaye utatulia naye. Kwa hiyo hili ni tamko la kinabii. Sio makosa yangu, ni makosa kama yapo yatakuwa ni ya Roho Mtakatifu kunijulisha mimi habari ili nikwambie mambo ninayoyaona. Kwa hiyo kinabii kabisa nashindwa kukwambia huyu hafai au anafaa au huyu hafai au anafaa, kwa sababu katika hawa wote bado sijaona mtu atakayekuwa mke wako. Jamani, si kama wote mnanielewa ninachoongea. Kwa hiyo hata ningekwambia ishi na huyu, hiyo nitakuwa nakudanganya, kwa sababu utaishi naye, lakini kuna, yani naona katika ulimwengu wa roho mnakuja mna achana. Na naona kuna watu watatu zaidi mbele, na ndipo uje ufikie level ya kuwa na mke wako. Kwa hata ningekwambia rudiana na huyu, ninakudanganya. Jamani, wote mmenisikia. Hapa sijapepesa macho wala sijamung'unya maneno. Nimeongea straight kama nabii wa Bwana. So naona kama mtakuwa na muda wa kufurahi tu, alafu baadaye party is over. Kuna kile kiemoji kinafanya. Haya, mimi nimewapa maneno ya unabii. Haya ni maneno ya unabii nimewapa.
Baada ya kuwa nimewapa haya maneno ya unabii, uamuzi uliobaki unabaki wapi? Umenielewa? Umebaki kwenu. Kwa hiyo basi nimeshawajulisha taarifa za mambo yajayo, mambo yaliyopita, kwa sababu nimekuambia kwamba umekuwa na, nimekujulisha taarifa ya mambo yaliyopo ambavyo ndio mko mlivyo, na nimekujulisheni taarifa za mambo yajayo. Ndio kazi ya nabii. Unabii wangu umeishia hapo. Mnaweza kurudi kwenye viti.